Wahudumu wa sekta ya matatu eneo la Kasarani hapa Nairobi wamewataka vijana kujiunga na sekta hiyo kuelimika kuhusu uwekezaji katika sekta ya uchukuzi badala ya kujihusisha na mambo yasiyo na manufaa kwao. Wadau hao wamesema idadi kubwa ya vijana eneo hilo hawana ajira, huku sekta ya matatu ikitajwa kuwa nguzo muhimu kutoa fursa za ajira kwa mamia ya vijana kila siku. Walizungumza haya wakati wa upokeaji wa magari 11 mapya kutoka hatua inayolenga kupanua huduma za usafiri wa umma na kuongeza nafasi za ajira kwa vijana wa Kasarani.
Hii ni kazi yenye inaweza kukusaidia na kujiepusha na mambo mingi yenye iko huko nje, kama kukosa unidhamu, kama vile tunaona wanakuwa wanafanya mambo ambayo si haifai kama wizi na whatever.
Si kwa investor tu atasaidika, lakini sana sana tunataka kuona pia vijana wa Kasarani, wa Mwiki, wa hiyo area ya Nairobi wakiweza kuja wafanye kazi na hizi gari.
Tuliona juzi, niliona sijui kama ni pande ya Rongai, unaona ile gari inaenda kama nyoka nyoka, Ina dance dance kwa barabara. Hata sisi tunajiuliza honestly, hii ni nini kwa sacco? Aswa sisi hapo tumehakikisha tumeweka discipline aswa sana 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 kwa our crews.